Wakizungumza kwa furaha tele na bashasha baada ya kukabidhiwa ufunguo wa nyumba hizo 13 zilizojengwa katika eneo la Olengasho, kijiji cha Kimana, wilayani Kiteto, baadhi ya wananchi hao wanasema kutokana na aina ya maisha wanayoishi sasa wangetumia zaidi ya miaka 30 kujenga nyumba hizo.
Nyumba kama hii ningekuwa natumia kilimo peke yake nisingejenga kama hii hata miaka 30. Sasa hivi leo hii nimekabidhiwa nyumba.
Lakini nashukuru kampuni pamoja na viongozi wote wa serikali, mpaka kufikia saizi naishi katika mazingira bora. Hata familia yangu saizi naishi katika hali nzuri, katika mazingira bora. Kilimo nilichokuwa nikilima, nilikuwa nalima kilimo ni kidogo na sikuwa na uhakika kabisa wa kupata nyumba kama hii.
Akizungumza namna walivyofanikisha ujenzi wa nyumba hizo 13, Mhandisi Edla Maro kutoka katika mradi huo bomba la mafuta hapa anasema,
Hizi nyumba ni kwa ajili ya waguswa ambao nyumba zao zimepitiwa na bomba, na namna tunavyochagua jinsi ya kujenga hizi nyumba inategemeana na nyumba iliyopoteza, ukubwa wa nyumba iliyopoteza katika eneo lao. Na katika nyumba kuna takriban aina ya nyumba nne. A, nyumba A ni ndogo kuliko yote, square mita 25. B ni kubwa zaidi, square mita 45. C ni kubwa zaidi, square mita 65 mpaka D. Na hizi nyumba zimejengwa kwa mfumo wa moladi, formwork za plastiki, na lakini mwisho wa siku tunaweka nondo na zinakastiwa, zinamwagiwa zege. Kwa ni nyumba za zege. Ukiacha jiko na choo.
Mkuu wa wilaya Kiteto Mbarak Batenga akikabidhi wananchi hao 13 nyumba hizo, anasema hana malalamiko yoyote kutoka kwa wananchi hao tofauti na miradi mingine.
Inapofika kipindi cha fidia mpaka watu wanaandamana kwa sababu inahusisha fedha. Lakini kwa bomba la mafuta kwa hapa kwangu sina lalamiko hata moja. Kwa jinsi hiyo naamini kwamba wananchi wote waguswa wameshirikishwa vilivyo na wameridhika na kila ambacho kila mtu amefanyiwa kama mguswa. Lakini pia mmekuja na mfumo mzuri zaidi. Ningeweza tu kusema kwamba option yetu sisi ni kulipa fedha, kwa sababu mambo mengine utajua wewe mwenyewe. Lakini mmekuja na mfumo mzuri zaidi kwamba mtu achague aidha apate fedha au ajengewe nyumba.
Nikiripotia EATV kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.